Kwa kweli nyie watoto. Kwa hiyo sasa hivi mmefanya kama mazoea. Kila nikiingia darasani mara mlale, mara sijui mnifanyie nini. Yaani sasa hivi ni mwendo tu wa visa. Au mimi nifundishe vipi? Kwa hiyo ndio mmenigomea?
Sikia Madam Vicky, sio kama tumekugomea. Hayo mavazi unayovaa tushakwambia sana. Hayo mavazi sio ya kuvaa katika taasisi ya elimu kama hii. Tena darasani mchana.
Hayo ni mavazi ya kuvaa usiku. Tena usiku. Usiku, madam, hayo ni mavazi ya kuvaa usiku. Tena usiku wa manane.
Kaka punguza munkari, kaka punguza munkari. Madam, hata huyo anavyoongea sio mzuka.
Ni mateso madam.
Sasa ndio mnanifanyia visa hivyo jamani. Sawa, nimewaelewa, kaeni chini. Sasa mbona mmerudi tena chini kulala jamani? Kwa hiyo mmenigomea nisiwafundishe?
Please madam, may I come in?
Please madam, fyoko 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 fyoko. Wewe muda wote uko huko wenzako hapo darasani. Sasa sikia, rudi huko ulipotoka mpaka nitakapotoka mimi. Umenielewa? Wewe nivuruge bado na wenzako huko darasani wanichanganye. Msinivuruge sawa? Rudi huko ulipotoka. Sitaki kukuona. Sasa sikieni na nyie. Kwa hiyo bado mmeendelea kulala, si ndio? Sasa sikieni, mimi naendelea kufundisha hivyo hivyo, muelewe msielewe, mimi mshahara wangu unaendelea kuingia. Mtajijua wenyewe.
Mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, ujambo?
Mwalimu samahani. Nilikuwa naomba ukanisaidie kuniombea samahani kwa Madam Vicky, amenifukuza darasani.
Madam Vicky, wewe umefanya kosa gani mpaka akufukuze darasani?
Aka, mimi hata sijafanya chochote. Yeye mwenyewe tu kaamua kunifukuza.
Yuko darasani?
Ndio.
Hebu twende darasani.
He, nyie, mwalimu mgeni yule anakuja.
Hamjambo? Marahaba. Nyuso zenu zina furaha. Huyu mwanafunzi mwenzenu eh? Mwalimu Vicky yuko wapi? Nimeambiwa yupo darasani. Kimeondoka. Hebu tulieni kwanza, tulieni kwanza. Mbona kimeondoka kimesusa? Hebu aongee mmoja.
Madam Vicky aondoka darasani anavaa mavazi hata haeleweki. Kila siku tunamwambia usivae mavazi haelewi, anavaa mavazi hata haeleweki, yani hata tukifundisha tuelewi. Bora tu alipoondoka zake yani.
Ndio. Anavaa mavazi yasiyoeleweka. Kweli kwenye mavazi siwezi nikawakatalia kwa sababu mavazi yake kidogo hamwezi mkaelewa, si msamekaa hivi. Ni kweli hayo tuachana, sio aliyoleta darasani. Nilikuwa nimekuja darasani kumwombea msamaha huyo hapa. Ni kweli alikuwa darasani huyu? Msiongee hivyo, aongee mmoja mmoja.
Hakuwepo darasani.
Kwa amechelewa kuingia darasani. Lakini amefika shuleni. Haya, kae chini. Kumbe ulikuwa umechelewa darasani tu. Awe kakae. Kakae hapo sasa.
Nimeamini kweli unanipenda.
Kaa chini. Sasa kilichokuwa kimenileta ni hicho. Sawa wanangu? Tutaonana.
Sawa, lakini hujatufundisha bado, au fundishi leo?
Alafu nilikuwa nimesahau kuwaambia. Tunajua kwamba mimi nikifundisha tunaanza na ule utaratibu wetu wa kusikiliza vipaji ndio tufundishane. Si mnaelewa? Kwa hiyo naenda kuandaa lesson kipindi cha saa 6 nitakuja, sawa?
Walimu mbona wapo vipi? Mbona pako wazi?
Walimu wako madarasani wanafundisha mkuu.
Ah, ni vizuri. Nikajua wametoroka. Madam, hivi kila siku tukae na neno moja tu. Madam na mavazi, madam na mavazi. Mara ngapi niongee na wewe kuhusu muonekano wako wa kazini? Sitaki kuongea mengi, lakini sasa nataka kutekeleza. Ondoka, kabadilisha mavazi ndio uje uendelee na kazi. Ondoka. Mr. Tusu vile pamoja na Mr. Magesa na mazungumzo na nyie kidogo. Hatutatumia muda mwingi, afu mtarudi muendelee na kazi zenu. Kwa hiyo niwaombe tukakae pale chini ya mti, sehemu yenye utulivu, tuweze kuongea vizuri, tunakuweza kuelewana. Pale chini ya mti. Sasa Mr. Tusu vile pamoja na Mr. Magesa nimewaita. Unajua kwa nini nimeweka eneo hili ambapo tuko peke yetu? Nataka tuwe na mazungumzo sisi watu watatu. Isitokee kuna mwalimu mwingine anasikiliza. Nataka tulimalize sisi kama sisi. Kama ambavyo ili tatizo limekuwa endelevu muda mrefu, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya niliweza kulifikisha kwa afisa elimu, na afisa elimu aliweza kutuma wapelelezi.
Wapelelezi.
Ndio kumegundulika kwamba kuna wivu mdogo mdogo kati yenu, yani kuna wivu tu mdogo mdogo, kuna sintofahamu ambazo zinaweza zikamalizika. Na hivyo afisa elimu ameniagiza kwamba nilishughulikie mimi, liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo amesema mimi nilimalize, na mimi nalimaliza hivi kukuita we Mr. Magesa na Mr. Tusu vile muweze kulimaliza jambo dogo sana, ili tuweze kuendelea mbele katika utendaji wa kazi. Muombane msamaha.
Mkuu wa shule, mimi nashukuru kwa nafasi hii. Binafsi mimi niko tayari kumuomba msamaha ndugu yangu Magesa, na hata akitaka nimpigie goti chini hili swala liishe, niko tayari pia. Na hata yani kwa gharama yoyote ambayo ipo ndani ya uwezo wangu nifanye hili bifu langu mimi na yeye liishe, tuishi kwa amani hapa shuleni. Niko tayari mkuu.
Mwalimu Magesa, umemsikia mwenzio alivyosema? Yuko tayari ili tatizo liishe. Na wewe unasemaje?
Sawa tu lakini. Sawa. Sawa.
Nashukuru. Mkuu, tunaweza tukaondoka?
Kwa kweli mnaweza mkaondoka. Na sasa kwa kuwa yameisha, mmesameana, mkachape kazi. Mkachape kazi.
Na kuahidi mkuu, mimi nitafanya kazi na watafaulu.
Safi sana.
Asante.
Aya, asanteni.
Mkuu, yani mimi bora nikwambie wazi. Unajua mtu ule msamaha pale mimi haijatoka moyoni. Kwa sababu pia najua kwamba yule mtu sio mtu mzuri. Unajua yule mtoto kitendo cha kufariki ilikuwa si hali ya kawaida. Yule mtoto amefariki katika mazingira sio ya kawaida. Sasa mara zote mchawi ukimsamea na kuua wewe. Kwa hiyo sote tuko hatarini. Kama aliweza kumuua yule mwanafunzi, hivyo Ofisi yote iko hatarini, walimu, hata mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nashauri uende kwa afisa elimu mchochee, yaani umporomoshee mawe mwalimu mgeni. Afukuzwe kazi. Afukuzwe kazi.
Ya unajua kuna wakati ukiongeaga maneno yako nikiyafikiria naona yana ukweli ndani yake. Maana hata tukio la huyu mtoto kufa mi bado kichwa changu hakijakaa sawa. Alafu tukiamaliza kirahisi rahisi akabaki, nahofia kiti changu. Bora nitekeleze ushauri wako. Nitaenda kwa afisa elimu, nitajua nitakalofanya.
Asante mkuu.
Sawa.
Mwalimu tusubiri.
Ah, unajua nimekusahau.
Kwa nini?
Hivi ndo mkuu alivyokurudisha nyumbani ndo umebadilisha eh?
Ndiyo, nimeenda kubadilisha nguo.
Lakini bado linaonekana. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie.
Vipi, unaenda wapi?
Naenda darasani kufundisha, watoto wamenimisi muda mrefu.
Tunaweza kwenda wote?
Amna, naenda kufundisha sasa hivi. Mimi siendagi na daftari. Unajua naenda kufundisha madam. Sema umependeza. Sikia sasa. Naomba nipekee kwenye kiti changu ile koti.
Sawa.
Kwenye huo unavaa sasa hivi, uone kama wanafunzi wataelewa. Vaa hivi siku zote, wanafunzi watakuelewa na watakupenda.
Kweli kabisa. Huu muonekano mpya sasa hivi utakuwa navaa hivi hivi. Haya, sawa.
Sasa nipekee kwenye meza yangu eti.
Usijali.
Attention class.
Kama nilivyowaambia kwamba nitarudi tutasoma, kwa sababu kesi yangu mimi na Mwalimu Magesa imeisha. Afisa elimu kaongea na mkuu wa shule, mkuu wa shule ametuita na ametusuluhisha mimi na Mwalimu Magesa. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na Magesa tuko sawa kabisa, na kuanzia leo tunasoma na kuendelea. Ndio. Nadhani mlikuwa mmenimiss. Na mimi nilikuwa nimewamiss kweli kweli. Kama kawaida sijasahau utaratibu wangu. Utaratibu wangu ni ule ule. Naanza kusikiliza vipaji, alafu tunakuja kufundishana. Leo nitaanza, nitasikiliza wanaoimba Bongo Flava wawili na wanaoimba ngonjera wawili. Samalizia na anaye sheki. Anaye sheki.
Mwalimu vipi? Naona unafanya mambo yako tu ndani. Kipindi changu. Mimi nafundisha sasa hivi kipindi changu hiki.
Kweli mwalimu ni kipindi chako, lakini
Na ukumbuke umekaa nyumbani muda mrefu hauji kufundisha mpaka umesahau ratiba.
ni kweli ni kipindi chako, lakini mwalimu nilikuwa naomba unisamehe, muda mwingi sijawafundisha.
Kwa hiyo mnataka wafundishe au niwafundishe? Lakini na mimi muda wangu nitafundisha muda gani?
Tutasoma kipindi kijacho.
Wewe. Sasa hivi ni kipindi cha mathematics. Kila mtu achukue daftari aweke juu ya dawati. Na tena naomba tuelewane. Na tena naomba tuelewane. Zaidi ya hapo kitakachokutokea usinilaumu. Hujabeba daftari. Oh, nyinyi mnajifanya mnampenda sana mwalimu mgeni. Tutaona.
Mwalimu Subile.
Naam.
Ese, kwema.
Kwema.
Jana umeangalia taarifa habari saa 2.
Tafuta habari? Sijaangalia.
Kuna sheria mpya sasa hivi rafiki yangu.
Sheria mpya kuhusu nini?
Si walimu sisi. Ukionekana umempa mimba mwanafunzi, yaani watu kusikia sikia tu bila hata kuhakikisha, miezi 9 unasimamishwa kazi.
Miezi 9.
Miezi 9.
Wewe saa 2 hujaona jana. Kila mtu analijua hilo. Tuangalie, mimi nimekuambia sisi ni walimu wa kiume sisi.
Lakini mwalimu, hata kama ni mwaka mzima, miaka miwili, mimi na wanafunzi wapi na wapi?
Mimi nimesema tu sisi wa kiume sisi. Na wewe hivi ulivyo. Pole pole wewe.
Hamna bana.
Mimi nakwambia.
Mimi unasikia Makingi, mimi nimekuja kufundisha. Na hata hivi Mwalimu Magesa amenitoa darasani, nilikuwa nataka leo nifundishe, kanitoa kwenye kipindi chake. Sababu ni kipindi chake, nimemwambia ninaomba hichi kipindi nifundishe, kanikatalia. Kama nimekosa kipindi, mimi nakuja nakaa tu kwenye viunga vya shule hapa, mambo.
Mimi nilikuwa nakwambia si wa kiume sisi bwana. Si wa kiume bwana.
Hamna bana, hayo mambo sina kabisa mimi.
Sawa, ngoja mimi nirudi shuleni kwetu bwana.
Haya poa.
Nilikuja kuangalia.
Haya poa.
Haya bwana. Haya.
Za majukumu mkuu.
Nzuri, hali yako?
Namshukuru Mungu si jambo. Nimekuja
Naam.
ili kuleta mrejesho wa tulipofikia
Ndio.
kutokana na ushauri ulionipa kwamba nikae nifanye mazungumzo na wale walimu wangu wa shule ni kwangu wawili wale, Magesa na Tunsuville.
Naam.
Kwa kweli mkuu, nimejitahidi, nimewaita kama ulivyoshauri nikae nao kwamba umeachilia wapelelezi mwatumu wamefanya uchunguzi na wamegundua kwamba chanzo cha tatizo ni wivu na migogoro midogo midogo ambayo inatokana na kutoelewana katika mitazamo. Na mimi nimechukulia ushauri wako wa kuwapatanisha,
Naam.
nimewaita, nimekaa nao, nimezungumza na nikawapa taarifa kwamba upelelezi umefanywa na ofisi ya afisa elimu.
Naam.
Kwa hiyo na nikawaambia kwamba umependekeza waombane msamaha ili waendelee kufanya kazi kwa umoja na mshikamano.
Naam.
Lakini cha kusikitisha mkuu, imekuwa tofauti na nilivyotarajia. Mwalimu Magesa alikuwa tayari kabisa kuomba msamaha. Huwezi kuamini mkuu, yule mwalimu Tunsu vile yule mwalimu mgeni amekataa katu katu, amekataa kabisa kumuomba mwenzake msamaha,
Amekataa? Anakataaje?
amekataa kabisa yani.
Huyu mwalimu anajitambua kweli? Anafahamu kwamba yeye ni mtumishi wa serikali au hajui?
Hapo sasa, baada ya hilo nikafikiria,
Ndio.
maana shule na taaluma lazima iendelee.
Sawa sawa.
Nikaja na mapendekezo na maoni kwako mkuu. Yule mwalimu Tunsu vile, moja, kama vipi ahamishwe pale kwenye kituo changu cha kazi. Mbili, kama ni vema kabisa akaachishwe hata kazi. Maana kama matatizo yamekuwa haya shuleni kwangu, pale yamekuwa shuleni vile, hata akipelekwa sehemu nyingine mkuu, matatizo ataama nayo, atakwenda kuleta matatizo yale yale au kuzidi. Kwa hiyo kwa muda niliokaa naye, matatizo niliyoyaona, napendekeza aachishwe kazi tu.
Okay. Nimekusikia mkuu wa shule. Kwa hapa nyuma tulikuwa na tatizo la usafiri. Kwa sasa hivi tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuondolea tatizo hilo, ametupatia sisi maafisa elimu magari kwa ajili ya kazi hizo, na kwa hiyo nakuthibitishia mkuu wa shule, nitakuja na timu yangu hapo shuleni kwako ili niweze kuonana na huyo mwalimu tuweze kufikia suluhisho. Hatuwezi kukaa na watu ambao wanatuharibia vision yetu ya elimu ya nchi hii. Sisi tunashughulika na mambo mengi, kushughulikia mishahara yao, kushughulikia matatizo yao, na bado mtu analeta migogoro katika shule. Katika migogoro katika shule hairuhusiwi wala haitakiwi mahali popote, kwa sababu inaharibu kabisa mustakabali wa elimu. Mkuu wa shule, na kuruhusu uende, lakini mimi nitakuja na timu yangu hapo shuleni.
Asante mkuu, nashukuru kwa jinsi ambavyo umelichukulia uzito hili jambo na ya kwamba huko tayari kuja na timu yako kwa ajili ya kulimaliza. Nikutakie tu utekelezaji mwema mapema ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Asante.
Tap tap screen.
Tap tap screen. Tap tap screen. Tap tap screen. Tap tap screen.
Endelea tap tap screen. Unajifanya snitch sana eh? Si ulikubaliana na mwenzako mtaombana msamaha? Kwa nini umeamua kumgeuka kwenda kumchochea kwa mwalimu mkuu? Moto ulikuwa ushaanza kuupunguza, sasa umeuchochea uwake zaidi.
Sonwabile,